Ondoka juu ya maisha yako. Piga kelele tena zaidi, sema ewe giza, ondoka juu ya maisha yako. Unapotamka hivi giza inaondoka. Wawili tu ndio wako na mimi. Unaposema hivi giza inaondoka. Na giza kuu litafunika makabila yote. Giza ya kwanza ikikufunika hauonekani kabisa. Giza ya pili ikikufunika unaonekana, lakini hauonekani vizuri. Unaweza kuwa msomi mzuri, lakini watu wakikuona hawaelewi kama wewe ni msomi au sio msomi. Giza ya pili ikikufunika hauonekani vizuri. Unaweza kuwa mwanamke mwenye heshima, mwenye tabia njema, lakini watu wanakuona kama wakuoni, sababu umefunikwa giza. Giza ya kwanza hauonekani kabisa. Giza ya pili unaonekana, lakini hauonekani vizuri. Unaweza kuwa na huduma kubwa kama sisi watumishi wa Mungu. Giza. Sema tena, kila giza iliyofunika nisionekane, naiondoa juu yangu kwa jina la Yesu. Sema tena, kila giza iliyonifunika nisionekane, naiondoa juu yangu. Bwana apewe sifa. Taiza kushika mimba na wewe unashika inatoka, na wewe pia. Ah, sawa. Mwingine na wewe pia una mume, sawa. Naiombea hiyo keki, ukila kuna vitu vinatoka. Unaenda kabisa mahali unaomba interview, lakini kwa sababu umefunikwa giza hakuna anayekuona. Sema ewe giza, ewe giza. Sema tena ewe giza, ewe giza, ondoka, ondoka. Yusufu alipokuwa chini ya giza akatafsiri ndoto, akamwambia yule mtu, ukifika ikulu usinisahau. Yule mtu akafika ikulu akamsahau, kwa sababu Yusufu haonekani. Kuna watu umesoma nao, mlikuwa mabesti, wameinuliwa, hawakujui. Iwe kusimama msomesha mimi yule anayepita yule. Baada kama nusu saa mwingine tena akapita, kaja unaona na yule anaitwa fulani, alikuwa mwanafunzi wao kabisa. Lakini nani anakukumbuka? Hayupo, kwa sababu umefunikwa giza. Sema giza, sema giza, sema ewe giza, acha maisha yangu. Kila giza iliyonifunika najitahidi, lakini sionekani, lakini sionekani. Sema ewe giza, acha maisha yangu kwa jina la Yesu. Jioni ya leo nina habari njema kwako. Wawili tu ndio wako tayari kupokea habari njema. Nasema nina habari njema kwako. Narudia, nina habari njema kwako.